Zungumze na Meida, tunazungumza kuhusiana na mechi yao iliyopita dhidi ya Singida Big Stars, lakini wamebakisha alama 3 tu kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mara nyingine tena mara baada ya kuchukua msimu ulioisha. Lakini pia anazungumziaje mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants ya kule South Africa? Ni nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika. Wao kama Young Africans wamejiandaaje na mchezo huo? Sio mbali sana, ni Jumatano tu tarehe 10 mchezo huo unakwenda kupigwa. Kwa hiyo tunaanza kuzungumza kuhusiana na mechi hiyo mpaka siku itakayofika tutajua nini kwenda kutokea kwa wananchi Young Africans. Meida, karibu bana, tuzungumze ndugu yangu. Tuna kufanyia surprise mara kwa mara, tunakukuta hujavaa jezi. Vipi bana mwananchi?
Unajua kwa sisi wananchi ambao tumezoea kuwa na brand zote za brand chapa GSM ni kwamba waga ni kawaida. Kwa hiyo asanteni sana Ayoma TV, mnaopiga mwingi sana. Nimeona mpaka Morocco mpo na kila timu Simba, hata Dar es Salaam Young Africans zinapoenda mpo, ni tofauti na wengine. Kwa hongereni sana, mnajipakulia minyama mingi mno. Kwa hiyo asante sana. Pia turudi kwenye game sasa. Unajua plan game ya Mwalimu Nabi kwenye mechi ya Singida kwenye ligi kuu ambapo tulichukua pointi tatu muhimu Singida ilikuwa ni tofauti sana na mechi ambayo tunakutana na Marumo Gallants ya South Africa. Kwa hiyo ilikuwa ni kuanzisha wachezaji ambao walikuwa sio ile first 11 yake, lakini baadaye akaanza akaingiza ili bado kwamba wapate ile spirit ya kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa kubwa tu ni kwamba sisi kama wananchi tushajipanga sana, na kama unavyoona sasa hivi kuna kwenda kwa Madiba kupitia wananchi, kuna kuchanga pale buku mbili tu unakuwa pipa. Na mimi ni mmoja kati ya wananchi ambao nilikosa safari ya Kongo, lakini pia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Allah kuelekea South Africa kwa Madiba nitakuwepo.
Utakuwepo kwa mwewe.
Ya, nitakuwepo South Africa kwa mwewe.
Maida ushajipanga?
Inshallah. Tayari.
Bana wananchi hamtaki mbambamba.
Tayari. Unajua sisi na ndio maana imeanzishwa ile buku mbili mpaka kwa Madiba.
Kwa Madiba, twenzetu kwa Madiba.
Lakini ya tuzo kwa Madiba. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tayari nishahusiana na uongozi kule. Kuna kiasi ambacho itakiwa nitoe, nimeshatoa kwa Madiba tutakuwa mwewe. Najua Ayoma TV, najua na utakuwepo, basi tutakuwepo inshallah.
Bana, mmeshinda mechi yenu dhidi ya Singida Big Stars na hukwenda, nikasema ngoja tumtembelee tusikie kile anachozungumza Meida. Watu wanasema pale Liti ni pagumu, lakini vipi kwa Young Africans imewezekana?
Unajua mimi mwenyewe katika mechi ambazo nilikuwa na hofu nazo sana ni mechi ya Singida, kwa sababu ukiangalia mechi ya siku iliyopita ilikuwa ni mtani wetu alikuwa amesimamishwa. Kwa hiyo nikasema huenda, unajua mpira una matokeo matatu na mpira una matokeo ya kikatili mno. Kwa hiyo nisingeweza kuwa na 100% ya kusema kwamba tutashinda alafu mwisho siku tukasuluhu au tukafungwa. Ilikuwa ni bonge moja la mechi ambapo wachezaji walijitoa mno, na mimi nadhani kwa mtu mmoja jicho la tatu kule mpira ambao Yanga walicheza sio ule mpira ambao kila siku Yanga wanacheza.
Hata Nabi jana alisema kwamba hakucheza vizuri.
Ni mpira ambao ulikuwa ni wa kawaida, lakini to God be the glory tupata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia kwenye swala la technical bench, kocha Nabi ni kocha ambaye anafahamu leo anze na nani, kesho anze na nani, tofauti na makocha wengine ambao wanabeti alafu wanaliwa. Sina maana hiyo kwa watu ambao wako upande wa Mtwara, nikiwa na maana ya kwamba kwa sisi kama wananchi ni kwamba sasa hivi ndio muda ambao unajua kuna mechi ambayo mimi binafsi iliniumiza mno kama ile mechi ambayo tulifungwa na Simba
Ile adabi.
ile ya dabi, kwa sababu nika gap likawa linazidi kupungua na nikawa nipo matumaini mno kwamba kwa msimu huu kwenda kwenye kuwa champion itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu mno. I mean itakuwa ni, yaani itatumia muda mrefu sana kumpata yule bingwa. Lakini baada ya Simba kudondosha pointi ilikuwa ni very easy for us. Sawa? Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, pointi tatu muhimu tunazihitaji. Nadhani itakuwa ni baada ya mechi hii, nadhani tutacheza na Dodoma hapa.
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji hapa, then baada ya hapo tunaenda kujipakulia minyama Mbeya huko.
Mnamalizia Mbeya tu, msimu uliopita mlimalizia Mbeya, afu mkarudi mkakutana na ile,
Paredi. Unajua niseme kitu kimoja katika, unajua ni wao ambao wanapanga bodi ya ligi, wanapanga ratiba,
lakini zinakuja tu zinakutana tu.
zinakutana bahati mbaya. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba pia ukiachana na swala la kwenda kwa Madiba na pia Mbeya tutakuwa wote pale majaliwa.
Mbeya utakuwepo.
Kwa sababu unajua ukishafunga Dodoma hapa, Mbeya una cha kupoteza. Tufungwe na Mbeya City, tufungwe na Tanzania Prison, tayari tushatangaza ubingwa. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kwa sasa hivi ndio kipindi ambacho sisi kama wana Yanga ndio kipindi ambacho ndio tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Kama hichi ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na tuione hiyo siku ya paredi la taifa, na pia tumuombe Mwenyezi Mungu akitupeleka ile siku ambayo tunaenda kupokea kombe la Afrika. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao wapo nusu finali ya Azam, alafu na kuna sisi ambao tupo nusu finali ya Afrika.
Kwa vitu vile tofauti. Yaani mbingu na ardhi.
Kuna watu wanaamini kwamba ubingwa ni wao. Nimetoka kuongea na Isa Azam sasa hivi, anasema kwamba Simba bingwa FA, Simba bingwa NBC, Yanga mnapoteza michezo yote tatu.
Yanga?
Mnapoteza michezo yote tatu. Isa amezungumza hayo.
Au unajua kila mtu ana maoni yake na kila mtu anaruhusiwa kutoa chochote ambacho anakiona ni sahihi kwake yeye. Hebu niambie, kwa Yanga hii poteze mechi zote tatu. Kwa Yanga hii poteze mechi zote tatu. Kocha msingi ni kwamba wenzetu madunduko upande wa pili, tunaendelea kuombea Yanga apoteze mechi tatu na wao washinde zote, wawe mabingwa. Lakini ninachowaambia tu ni kwamba sasa hivi FA wamekosa, ligi wamekosa, na huko walipokuwa klabu bingwa wamekosa. Kwa mimi nadhani kwa sasa hivi cha kuwashauri ni kwamba sasa hivi angalau najua Ayoma TV wanaandaa kikombe chao, basi Simba waende kwenye Ayoma TV kule, huenda wakapata kombe hilo. Huenda wakapata kikombe cha Ayoma TV, lakini kwa huku watu wache kidogo. Watu wache mpaka 2030 kidogo ndo tutawaachia angalau.
Tuwaachie.
Inshallah.
Meida, mnaelekea kwenye mchezo mwingine. Kabla kuna kwa Madiba ni tarehe 10 Benjamin Mkapa. Tueleze kipi kinatakiwa sasa mkifanye kama mashabiki hapa ili mkifika kule mnafunga hesabu.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi waga vinaniumiza sana ni uwepo mdogo sana wa mashabiki alafu tupo nyumbani. Hususan kwenye mechi kama za dabi, niliona mashabiki walikuwa ni wengi, lakini kwenye mechi kama za kimataifa waga nahuzunika sana. Haiwezekani wewe mtu upo Dar es Salaam hapa au mtu upo Kilosa au Morogoro, kuna watu ambao wanasafiri kilomita nyingi kutoka Bukoba, kutoka Mwanza, wanakuja kwa ajili ya mechi, alafu wewe umekaa kibanda umizo unaangalia mpira kwenye TV. Ni kitu ambacho kinaniumaga sana. Nikiangalia magepo ambayo yanakuwa yamebaki pale, alafu sisi tupo nyumbani. Wananchi, unajua sasa hivi tunasema kwamba one team one time. Sasa hivi ni kwamba mimi nachoomba kwa sasa hivi kiingilio angalau kimekuwa kidogo, basi nachoomba sasa hivi panapo majaliwa Jumatano mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Marumo Gallants. Yeah. Kwa nachoomba iwe full house. Unajua ile crowd ya mashabiki alafu na wachezaji wanavyopambana waga ni kitu ambacho unajua mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa ni kwamba tuje kwa support wachezaji wetu, wale ni wa kwetu. Kuna wengine ambao tayari walikuwa wanapenda waingie huku lakini hawapo, na sisi tumeandika historia kama wa kwanza, basi tujumuike wote. Mimi roho inaniuma sana kuona ile magepu mengine ambayo nasema sasa kwaje watu wapo Dar es Salaam hapa alafu wanaenda kuangalia mpira kibanda umiza. Twende kwa Mkapa tukaujaze uwanja, unajua na sifa hizi adhimu ziende kwa branch hapa GSM ambao wanatuheshimisha sana. Unajua hapa nyuma tulikuwa tuna shida sana, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tukampata mdhamini na mpaka sasa hivi tunatamba. Kwa hiyo sasa shilingi 3000. Labda kama niseme leo hii kwa kupitia Zei, mimi niko tayari kulipia watu 50 kwenda Benjamin Mkapa tiketi za mzunguko.
Kiingilio ni 3,000 tu.
3000 tu kwa watu 50 mimi nitalipa. Niko tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Meida, mnatamani kumaliza shughuli Benjamin Mkapa na kule kwenda kufanya hesabu tu?
Unajua siku zote wanakuambia mcheza kwao utuzwa. Kwa ni kwamba lazima hapa tumalize shughuli, washapigwa 3 au 4, kule tunaenda nishakwambia South nitakuwepo. Kwa
Kwa Marumo wanafungika kwa Mkapa.
Mwalimu anapigwa 3 au 4. Kwa ni kule South Africa kinachofuata ni kwenda kucheza makirikiri, tumemaliza na rudi zetu hapa.
Wale kwenye ligi yao hawako vizuri sana. Nafasi ya sinki ya 14 kama sio 12, na wanataka hili kombe la FA kwa sababu ndio sehemu pekee ya wao kujiridhisha.
Unajua usimdharau, yani usidharau timu hata kama ni ndogo. Mpira dakika 90, kwa hiyo tuseme kwamba tuingie kwa dharau kwa sababu ni wa mwisho na sisi tunaongoza huku, no. Tuingie kwa heshima, tuheshimu na pia tuwaadhibu. Tuingie kwa heshima, tuheshimu na pia tuwaadhibu. Tukisha waadhibu maana yake tukiingia finali basi
Ila unaziona goli 4 kwa Mkapa.
4 4 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Kwa finali hii hapa Yanga.
Finali mapema tu mbona? Nikitaka nijue finali ni tarehe ngapi, mimi kwanza nianze kujipanga mapema tu.
Kwanza kabajeti. Sikia hii finali.
Mapema tu. Tunaenda. Sasa kama pasipoti kubwa unayo, unakwama vipi?
Mkai passport kubwa.
Pasipoti kubwa ipo. Sasa mimi ninachojiuliza kuna mtu ana N card, sawa eh? Alafu shilingi 3000 kwenda kuiona Yanga Jumatano na Marumo anashindwaje? Kwa jamani wananchi, nawaomba, niko chini ya miguu yenu popote mlipo, kwa ambapo Dar es Salaam hapa tutoke sisi na familia zetu pamoja na marafiki zetu Jumatano ya mtoko saa 10 jioni tukaishangilia wananchi wakielekea fainali. Tutamaliza mechi hapa hapa.
Nikushukuru sana Meida. Tutakutana uwanjani pia Mungu akijali.
Asante sana Ayoma TV, mnaupiga mwingi sana ambako namwagika. Hamna baya.
Shukrani sana.
Asante.
Ni Meida, shabiki Young Africans, akizungumza hapo kuhusiana na michezo yao. Singida Big Stars walifungwa goli 2 na Yanga, lakini wao tayari wameondoka na alama 3 na jana kikosi kilirejea Dar es Salaam. Bila shaka muda si mrefu tutashuhudia kikiwa kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Marumo kutoka kule South Africa. Ni nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Umemsikia Meida anakuambia goli 4 tu, lakini kwa Madiba ana amani kwamba atakwenda naye kuishangilia timu yake kutinga fainali. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice.